Yaani unajua kuna watu wa ajabu duniani. Hivi Mo heti kambebea kabisa huyo mwanamke wake alomuoa sasa hivi eti mke wake wa ndoa. Wamebeba na mtoto kabisa kwenye kibindo hivi. Eti wanaenda nyumbani kumchamba Gigi jamani. Na inapoonekana Gigi hajavaa kabisa nguo na anakwambia kabisa hapa amepiga live, yani Gigi ya Mungu mtata.
Betina.
Hawezi kumshinda Gigi.
Betina, Betina ndugu yangu.
Hey!
Umefunga, nimefunga ndugu yangu. Naomba tusaidie kuponda huu unga wa mandazi.
Namalizia maana hapa nataka nijue kama Gigi anaingia kituo cha polisi au aingie kituo cha polisi. Maana sasa hivi naona kama kuna vita kati ya Gigi, Juma Lokole na unani huyu dada sio anamuita nani huyu jamani anayeongoza kipindi cha ICU dada nani Maimartha.
Betina, naomba basi unisaidie hata kutengeneza chai.
Shoga yangu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Na mimi nimefunga pia vile vile.
Imechesicha ya kuchemsha tu kidogo unaweka humo.
Betina, tangia asubuhi umekaa hapo na simu na wewe. Umeswali hata raka moja wewe? Umeswali hata raka moja ndugu yangu? Ndio funga ninavyotaka hivyo. Wewe Manara atakusaidia nini kwenye maisha yako? Huyo Gigi anakusaidia nini? Utavuna ulichokipanda.
Unajifanya mtakatifu shoga yangu. Kama ingekuwa basi mwezi mtukufu ukifika, aturuhusiwe hata kushika hizi simu basi kupekua vinavyoendelea humu ndani. Basi hata hiyo issue ya Mange kama Manara tembea na Faiza tusingewekewa. Maana hiyo issue imeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani shoga yangu. Na isitoshe ngoja nikwambie, hizi Facebook, Instagram, mitandao yote ingefungwa. Lakini ndio hivyo tuna kazi ya swaumu kidogo. Wewe, hivi unajua kuna vitu huwezi ukaamini. Haki ya Mungu. Eti Gigi nakwambia. Kampeleka mzazi mwenzie nyumbani. Hey, ndio niko naangalia hapa kwa ajili ya mashamshamu. Jinsi watakapomchamba si watamganga, mchamba Gigi si watamganga moja. Maka hapa ndio niko naangalia. Nasikia Gigymoney na Mojei wamezichapa hadharani. Halafu mke, umesikia? Mke wa nanili wa Mojei yule mpya kamfuata Gigi anataka kumpiga kule kwa nyumbani, anataka kumpeleka polisi. Hivi kweli mwana akili yule Mojei? Hivi kweli wewe mtu amekuzalisha mtoto, unamtunza mtoto unamlea mwenyewe, alafu mwenzangu hana hata hiyo habari nakwambia. Kaenda kuwa mwanamke mwingine kipindi cha Ramadhani yote hii jua kali watu wanaswaumu eti kamfuata Gigi nyumbani kwake. Eh? Nakwambia huku Insta kutamu, nakwambia dadangu Insta kutamu kwa sababu nasikia eti oh, Haji anatembea na Faizali. Faizali sasa bwana mng'ang'ania sugu la dada jamani. Leo hakutembea na Manara. Haki ya Mungu mimi sijawahi kuona hapa duniani. Faizali ni mtu wa dini, sijui na nini, kumbe anatembea na Manara. Na huyo Manara, Rushena akamwacha juzi juzi mchana kweupe. Kumbe sasa hivi anatembea na Faizali. Nasikia Mange Kimambi kamsema, kamchafua, lakini anakwambia Faiza hana hata huo muda. Yaani Faiza hana hata huo muda. Kwa sababu Faiza anajiulizaje kama ni kweli Diamond kumpelekea Manara nyumbani kwake. Faiza naye anaonekana na kiburi, naona tena naye kamjibu. Hebu ngoja kwanza mimi kwanza nifuturu, nikishamaliza kufuturu. Nikishamaliza kufuturu ndo sasa itafahamika. Nataka nisome huo ubuyu wa Faiza una Manara. Maka sketi kampiga. Unajua Manara ana tabia kuacha wanawake wake sana eh. Maka juzi juzi tu kampiga Rushaina. Leo na sketi mke wake yule wa ndani Ruby kampiga. Lakini nikiangalia kwenye posti ya Ruby naona kama hapo ameshikilia mtoto. Kama sijui ilikuwa au issue ilikuwa kabla. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja nitoke. Ndio nizime na data kabisa. Ngoja nizime na data. Maana naona. Ah, bismillah. Jamani. Chi.
Ndugu yangu, utavuna ulichokipanda. Tangia asubuhi umeshika nini? Simu, kula Manara, kula TikTok, kula Instagram, kula Gigi. Siona mimi niko nacheza pale. Kula TikTok mama.
Unamwangalia nani? Betina, Betina, Betina. Betina, nikikukamata Betina.